Mtazamaji, siku za awali ama miaka ya awali, wazazi walikuwa mstari wa mbele kuwatafutia wachumba watoto wao na vile vile wapenzi wa kuoa katika siku za usoni. Lakini siku za siku hizi mambo ni kidijitali, huenda katika mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter, na mara moja watuma ombi, alafu na jamaa akuletea majibu, alafu mnapanga kukutana pengine baada ya muda, baada ya kumtumia kiselfie, wanasema double tap. Lakini athari za uhusiano kama huo ni zipi? Mwenzangu Lofty Matambo anaangazia kisa kilichotokea wiki jana ambapo msichana mmoja wa miaka 22 aliuawa na mpenzi wake baada ya kukutana katika mtandao wa Facebook. Tazama taarifa ifuatayo.
Umekuwa mtindo wa kizazi cha leo kinachojiita .com. Twitter, Facebook na hata mitandao mahususi ya kuwatafuta wapenzi ikitia fora ulimwengu mzima. Wanasema huba ni kama nyasi, popote hujiotea. Hata hivyo, mara nyingi huba hili ambalo huanza kama ua la waridi hugeuka na kuwa miba ya mchongoma, sawia na kisa hichi cha msichana Ashley Agumbi ambaye kwa sasa ni marehemu. Peris Ashley Agumbi, msichana wa miaka 22, anadaiwa kukutana na bwana Carl Singleton, raia wa Uingereza, kwenye mtandao wa Facebook. Na licha ya Singleton kuwa na umri uliostahili kuwa wa babake miaka 41, wakapendana, penzi likanoga. Singleton akaamua kuja Kenya kuishi na kipenzi chake miezi 6 iliyopita mtaani Gachie hapa jijini Nairobi. Wakati huo Ashley alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi akitarajia kufuzu na wenzake kwenye mahafali ya jana. Haya yote yakiendelea,
As a family, we really did not know that she had this boyfriend, that she was living in Gachie, because according to us, we knew that she was living with her roommates at Kabete campus, somewhere neighboring.
Singleton anadaiwa kumpiga Ashley mnamo Novemba 19 kisha kuzitupa chooni dawa zake za maradhi ya kisukari aliyougua. Alipoona hali si hali, Ashley alipiga ripoti na kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kihara mtaani Gachie. Mnamo Novemba 21, Ashley alilemewa kiafya hospitalini la Denan mtaani Eastleigh na kuaga dunia. Je, mapenzi mtandaoni ya salama?
Mi sioni kama zinaweza work kwa sababu relationship inahitajika ujue mtu personally na umuone yeye mwenyewe.
Mimi nakwambia Facebook kwanza ndo, yani ndo sumu. Kabisa. Kila nikiamka nikiingia Facebook wananitumia message, wananitaka.
Courtship ilikuwa mzuri sana, watu walikuwa na wana kama wanajuana, tunaenda kwenu, tunaenda kwetu, lakini hawa wa siku hizi hujui huyu mtu, hujui kwao.
Na je, wakulaumiwa ni nani kwenye kisa hiki?
Lawama ni kwa huyo mwanadada.
Mabwana zao waweza kuwakata sehemu, waweza kuwaua hata. Kwa hivyo jambo si kwa sababu mtu umekutana naye mtandao ndo anafanya kuwa na kuwa mbaya.
Carl Singleton alifikishwa kizimbani Jumapili iliyopita akisubiri kufunguliwa mashtaka ya mauaji, huku marehemu Ashley akipangiwa kupumzishwa hiyo kesho nyumbani kwao. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Nairobi.